Mwanasanturi Felix Orinda maarufu DJ Evolve sasa anamtetea mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino dhidi ya ripoti kuwa alimpiga risasi mwaka 2020. Orinda ameiambia mahakama kuwa alikuwa na mbunge huyo pamoja na marafiki wengine katika klabu moja maarufu hapa jijini Nairobi, ila hakumwona Babu Owino akiwa na bunduki. Ben Kirui anaarifu huku mwanasanturi huyo akisema alijifahamu tu akiwa anakimbizwa hospitalini.
Akitoa ushahidi wake kitandani mwake na kupitia njia ya mitandao, mwanasanturi DJ Evolve, jina lake halisi Felix Orinda, ameiambia mahakama kwamba hakutambua aliyemfyatulia risasi usiku wa tarehe 17 Januari mwaka wa 2020 katika klabu moja ya burudani hapa jijini Nairobi. DJ Evolve akimtetea Babu Owino amesema kuwa wakati wote huo alikuwa kwenye mazungumzo naye ila hakumwona akichomoa bastola yake.
If the bullet that injured you came from Babu Owino's gun, you would not know.
I can't really say because I was speaking one minute and the next I'm in a vehicle to hospital. I don't know what happened in between.
Evolve ambaye alikuwa shahidi wa upande wa mshtakiwa vilevile ameiambia mahakama kuwa ni mbunge huyo aliyemsaidia kumfikisha hospitalini baada ya tukio hilo.
I was with him and another friend, so I expected my friends to look after me.
Zaidi, Felix Orinda alikiri kuwa wamekuwa marafiki na mbunge huyo kwa miaka 5 kabla ya tukio hilo, akisema amekuwa akishughulikia maslahi yake ikiwemo gharama ya matibabu.
Medical, my utilities, yeah, and just my general well-being.
Mawakili aidha walitaka kujua ikiwa ameshurutishwa na yeyote.
You are giving your testimony today. Have you been coerced in any way? Forced?
No.
Wiki iliyopita mbunge huyo akijitetea aliiambia mahakama kwamba ametumia shilingi milioni 58.6 katika matibabu na kumshughulikia DJ Evolve, kando na kumlipia nyumba ya gharama ya milioni 17 mtaani Kilimani. Babu Owino alipatikana na kesi ya kujibu katika tukio la kupigwa risasi kwa DJ Evolve. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.